Wazi na sisi kama uongozi tutafanya maamuzi kulingana na matakwa ya mwalimu. Kwa hiyo mimi niseme tu wana Simba watulie, tunafanya maamuzi sahihi kwa ajili ya kikosi chetu, tunafanya maamuzi sahihi kwa ajili ya wachezaji wetu, na kile ambacho mwalimu atakipropose na sisi tukakiona kinafaa, basi tutafuata matakwa yake. Lakini kwa sasa watulie, wasihemshwe na maneno ya kwenye mitandao. Kile ambacho ni sahihi tutakifanya na tutawajulisha.
Hebu waambie
Ahmed Ally unasema kwamba hilo sio jambo sahihi kutoka kwenye uongozi wa Simba.
Sijakuelewa?
Hilo jambo linalozungumzwa kuhusiana na wachezaji, ina maana unakanusha kwamba sio sahihi kwa wakati huu, kwa maana halipo katika uongozi wa Simba au vipi?
Ndio maana nimesema kikosi chetu bado kinapitia maboresho, hatujamaliza. Kwa hiyo kuna mwalimu anaweza akasema nahitaji mtu fulani ama anahitaji nafasi gani, au mwalimu akasema bado mtu fulani naona hawezi kunisaidia. Kwa hiyo bado tupo kwenye maboresho, hatujafunga kikosi chetu.
Kwa hivyo tunapozungumza ni kwamba Kapama na Victor Akpan kwamba bado watabakia Simba au wanaondolewa kwa dirisha dogo au kuna taarifa gani?
Kwa sasa bado ni wachezaji halali wa Simba, wanaitumikia Simba na wanafanya mazoezi na Simba. Mwalimu atakavyosema vinginevyo. Leo ni tarehe 20, bado siku 10 dirisha la usajili lifungwe. Mwalimu akisema vinginevyo, ndani ya siku hizi 10 tutafanya maamuzi. Wana Simba tutawajulisha, waandishi tutawajulisha. Lakini taarifa ya fulani hayupo, fulani hatakiwi, fulani kaondoshwa, kwa sasa zinabaki kuwa ni porojo na tetesi.
Ahmed Ally, labda kwa faida ya wanasimba uzungumzie kitu kimoja kutokana na msimu huu nyewe kupata alama 6 tayari, lakini pia watani zenu pia tayari wana alama 6. Labda msimu huu nyewe unaona unakwenda kuwaje kutokana na namna ambavyo upinzani unakuwa mkubwa kwa timu zote?
Bado ni mapema mno kutoa tathmini ya msimu mzima ama tathmini ya timu nzima. Ndio kwanza tumecheza mechi mbili na mechi zote pamoja na kwamba tumeshinda, lakini mechi zilikuwa ngumu. Mechi ya kwanza Geita Gold ilikuwa very tough. Geita walikuja vizuri sana. Mechi ya pili hii leo dhidi ya Kagera tumeshinda, lakini mechi imekuwa ngumu sana. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba kutoa tathmini ya ligi nzima ama ya timu nyingine ambazo hatujakutana nazo bado ni mapema. Lakini niseme tu kwamba sisi mipango yetu na target yetu ni kuhakikisha kwamba kila mchezo uliopo mbele yetu tunashinda, tena kwa idadi kubwa ya magoli, ili kuendelea kumaintain kiwango na ubora wetu.
Ahmed Ally, kwenye msimu huu, msimu uliopita hamkuwahi kuongoza kabisa kwenye ligi, msimamo wa ligi hamkuwahi kuongoza kabisa zaidi ya Polisi Tanzania na Yanga ambao waliongoza ligi. Msimu huu angalau umeongoza. Vipi, unazungumziaje kuongoza kwenu kwa wakati huu?
Ni kweli msimu uliopita hatukupata nafasi ya kukaa kileleni, ni kwa sababu hatukuwa na ule ubora huo wa kukaa kileleni msimu uliopita. Lakini safari hii, na hicho ndicho ambacho kimetufanya tufanye mabadiliko makubwa kwenye kikosi chetu, na msimu huu tumeanza na mwanzo mzuri, tumeanza na ushindi mnono. Msimu uliopita mechi ya kwanza ilikuwa dhidi ya Biashara, ilikuwa ni bila bila. Mechi ya pili tukashinda Dodoma kwa tabu bao 1, lakini mechi mbili bao 1. Huo ni msimu uliopita. Msimu huu mechi mbili bao 5. Kwa hiyo maana yake ni kwamba unaona kabisa kuna mabadiliko makubwa kwenye timu yetu, na hiki ndicho ambacho tulikihitaji. Na nini tumepanga kufanya, kwamba misimu kadhaa huko nyuma ligi ilikuwa inaanza hata tukae kileleni, lakini baadaye tunapindua meza tunakuja kuongoza na kuchukua ubingwa. Msimu uliopita hali ikawa tofauti, haikuwa hivyo. Hatukukaa kileleni, hatukukaa mpaka mwisho. Msimu huu tumesema tunaanza hesabu asubuhi, tunaanza hesabu mapema, tunaanza kukusanya alama hizi mapema ili kule mwishoni tusianze kufukia mashimo. Pointi ambazo zinachukua hivi sasa zinakwenda kutusaidia mwishoni mambo yakiwa magumu zaidi.
Tuna mapumziko mafupi sana ambayo yataruhusu sasa kikosi kitaenda wapi kwa upande wa Simba?
Na mapumziko mafupi hapa, wachezaji wetu 9 wanakwenda national team, waliobaki wanapata break kidogo, na baada hapo tarejea tena mazoezini Bunju kwa ajili ya kuendelea na mazoezi kujiandaa, kwa sababu tukisharejea tu tuna kibarua cha Champions League dhidi ya Big Bullets Nyasa. Kwa hiyo maandalizi, mazoezi yataendelea kwa upande wa timu, wakati huo nasubiri wengine wajoin kutoka national team.
Ahmed, utambulisho wako wa kumtambulisha mzungu, wengine wameutungia nyimbo, tumeona ukiposti. Leo mzungu kafunga, ili kwako ikoje?
Na sio nyimbo moja, ni nyimbo nyingi. Yes, na mimi binafsi najivunia kwa hilo na nafurahi kwa hilo, kuona mtaa unaitika, mtaa unaimba wimbo wa Simba, Mtaa unazungumza lugha ambayo Simba imeianzisha. Mtaa unaburudika na kile ambacho Simba tumekianzisha. Na hii leo mzungu amefunga, tunafurahi pakubwa, tunaendelea pale pale, mlete mzungu, ana balaa huyu, ana hatari huyu, atafunga huyo. Kwa hiyo hii nyimbo haisimami. Kila siku tunakuwa tunaifanyia remix tu. Mzungu akifunga tunaongezea remix, maisha yanakwenda, tuna burudani tu.
Leo ni Mzungu Day kwanza. Ahmed, leo ni Mzungu Day.
Lakini kuna wakati ilikuwa kama dhiaka fulani hivi, kipindi ambacho mzungu alikuwa afungi, ilionekana kama wanakulocha, naweza kusema hivyo. Kwako ulipokeaje hiyo?
Yeah. Yes, maana yake ni kwamba kwanza ukiona wanafanya dhihaka, maana yake ni kwamba wameangalia Simba Day. Tafsiri yake ni kwamba mashabiki wa Simba Day waliangalia Simba Day na wapinzani wa Simba waliangalia Simba Day. Sisi kwetu hiyo ni advantage kubwa. Na baada ya pale, baada ya tamasha wakavutiwa. Kwa sababu wacha nikwambie kitu kimoja, utambulisho mingi imefanyika hapa Tanzania. Wachezaji wengi wametambulishwa miaka na miaka. Wengine mpaka wakawa wanafunga viatu vya wachezaji, wengine wanawafunga zipu, wengine wanafunga sijui wanawabusu, wanakumbatiana. Lakini Simba tumefanya moja tu babu kubwa, mlete mzungu, mtaa mzima unaimba. Kwa hiyo sisi tunajivunia mlete mzungu. Na hii leo amefunga, na hili goli halijatikisa tu Tanzania peke yake, mpaka nyumbani kwao Serbia wanajua leo kuna mzungu amefunga Afrika na Ulaya Mashariki yote.
Wana Simba amekuzunguka, hebu waambie kidogo.
Mimi sio mwimbaji.
Lete mzungu.
Haya, twendeni. Haya, tuanze.
Lete mzungu.
Ehe.
Lete mzungu.
Hatujamaliza. Hatujamaliza. Mlete mzungu, mlete mzungu. Ana balaa huyo, anajua huyo. Leo ni Mzungu Day, leo ni Mzungu Day. Leo hatulali, ni Mzungu Day.
Asante sana. Kubwa sana. Mimi nime of course kabla ya kuwa msemaji wa Simba nilikuwa shabiki. Nimesafiri mimi na timu, nimesafiri na mashabiki, kwa hiyo nafahamu ni kwa namna gani huwa wanapitia magumu kwenye safari zao. Nitakumbusha safari moja ya finali ya FA Simba na Dodoma 2014 kama sikosei. Tulisafiri kutoka hapa Dar es Salaam mpaka Dodoma usiku, tukafika Dodoma saa 8 usiku, na watu wanafika pale, wengine pa kulala hamna na nini, kwa inabidi mzugezuge pale, chako ni chako mpaka asubuhi pakuche, tukaingia zetu Jamhuri. Kwa hiyo mimi nafahamu ni kwa namna gani mashabiki huwa wanahangaika na timu zao hizi. Nishasafiri kutoka hapa mpaka Malawi na basi, nishasafiri kutoka hapa mpaka Kampala na basi, nikiwa na mashabiki na kwenda kushangilia mpira. Nafahamu ni kwa namna gani wanapitia magumu, lakini wanafanya hivyo kwa sababu ya mapenzi yao, kwa sababu ya timu yao. Kwa hiyo nikiona wanapatwa jambo, wanapatwa tatizo, haijalishi ni mashabiki wa timu gani, lakini huwa naumia sana kwa sababu watu wamejichanga kidogo walichokuwa nacho, wameamua kuriski, wameamua kusafiri usiku, na hata ajali ukiangalia imetokea usiku. Ndio maisha yao, huwa wanasafiri usiku kwa usiku, wanafika siku ya mchezo, wanaingia, wanaangalia mchezo, usiku unaofuata wanageuka. Kwa hiyo mimi binafsi naumia sana nikiona mashabiki wanapata matatizo kama hayo barabarani. Ndio hivyo tu, mipango ya Mungu haizuliki, lakini kama Simba Sports Club tunatoa pole ya dhati kabisa kwa uongozi wa klabu ya Yanga na kwa mashabiki wa Yanga, lakini vile vile kwa wadau wote wa wapenda mpira, kwa sababu ajali ya mashabiki wa Yanga unagusa moja kwa moja maisha ya mashabiki wa Simba, kwa sababu hata mashabiki wetu wanasafiri na wanapata ajali. Kwa yote mimi niseme tu, Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Na wale ambao wako hospitali kwa ajili ya majeraha, Mwenyezi Mungu awaponye haraka.
Man of the match leo nani kwako?
Kila mtu kaka. Wazee mlikuwa wapi?
Turudi nyuma kidogo. Tumeona wewe ndio mtu ambaye ulileta hii slogan, mlete mzungu, na hatimaye imeenda. Wenyewe wanakuambia walizani kwamba wanawakomoa, lakini ndo kwanza mambo yanazidi kuwa super kabisa.
Ya, namshukuru Mungu, goli la mzungu, goli la Dejan ni goli la Simba, ni goli la mashabiki wa Simba. Mashabiki wa Simba tumelisubiri goli hili kwa muda mrefu sana sana, na hatimaye leo amefunga mzungu wetu, Dejan wetu amefunga. Tumefurahi kuona ya kwamba kijana wetu amefunga, na kufunga kwake ilikuwa ni muhimu kwa ajili ya kurejesha confidence, kwa ajili ya kurejesha hali yake ya kujiamini, lakini tuhitaji afunge ili aone ni kwa namna gani watu wanamuunga mkono, watu wanamsupport, na hatimaye amefunga. Wana Simba tumefurahi pakubwa sana, na tunaamini huu ni mwanzo wa Dejan, huu ni mwanzo wa kila mshambuliaji wa Simba kuona kwamba anatafuta matokeo kwa ajili ya Simba. Nami niseme tu Dejan ndo kwanza ameanza na hatujamaliza.
Okay. Kwa performance ya siku hii ya leo ukitazama kikosi kwa ujumla na michezo iliyopita, lakini kubwa ni kuweka katika mchezo unaofuata. Na niliona pia uliposti sakata la Manzoki kwamba labda sio Manzoki ambaye unamtambua wewe. Vipi labda undani wa taarifa hii?
Maswali mawili, uliza moja kwanza.
Okay, tuanze na performance ya kikosi.
Ya, kikosi chetu inazidi kuimprove siku hadi siku, na niwaambie tu kwamba bado hatujafika mwisho kwenye kuimprove standard ya kikosi chetu. Siku hadi siku inaongezeka kitu kimoja kimoja kwenye upande wa ubora, na tunaamini kadri wachezaji wanavyozidi kukaa pamoja, kadri ambavyo tunacheza mechi mbalimbali, ndipo ambapo tunazidi kutengeneza ile timu ambayo iko compact. Kwa hiyo hadi kufika mbele huko, tunaamini ya dhati ya kwamba tutakuwa na timu imara, tutakuwa na timu bora sana. Ukiangalia Simba ambayo imecheza Simba Day, Simba ambayo imecheza Ngao ya Jamii, Simba ambayo imecheza dhidi ya Geita na Simba ambayo imecheza dhidi ya Kagera, ni timu tatu nne tofauti. Kila siku moja kuna improvement kubwa, na hii maana yake ni kwamba kadri timu inavyozidi kusonga mbele ndiko inazidi kuwa solid, inazidi kuwa imara, na huko mbele tunakwenda kutisha zaidi.
Okay, issue ya Manzoki labda iko vipi? Kwa sababu ni kama vile mashabiki bado hawana imani kubwa kwamba ni kweli anatua ama vipi?
Manzoki ni mchezaji wa Vipers ya Uganda. Sisi kama Simba hatuwezi kuzungumzia mchezaji ambaye ana mkataba na klabu nyingine. Iko mipango ambayo inafanyika ndani ya klabu kwa klabu, ikisha kuwa sawasawa tutawaambia wanasimba nini kinaendelea, lakini kwa sasa wanasimba watulie, na muhimu ni kwamba wapo watu ambao tumewasajili, tuwaunge mkono wafanye vizuri kwa furaha ya wanasimba.
Mchezo jao dhidi ya KMC, kwa performance kwa ujumla, lakini pia umeona watani zako leo nao wameendelea kushinda mechi ya pili ugenini. Ukiangalia jinsi ambavyo ligi inaenda mpaka sasa, tutegemee nini?
Nimesema hapo kwamba timu yetu inazidi kuimarika. Simba ambayo imemaliza dakika 90 hii leo dhidi ya Kagera Sugar itakuja tofauti kabisa dhidi ya KMC. Kuna kitu kingine kinakwenda kuongezeka. Mwalimu Zoran Maki ameona wapi pa kuboresha zaidi, na katika mechi ambayo tumetengeneza nafasi nyingi za mabao ni mechi ya leo, nafasi nyingi sana. Maanake ni kwamba timu yetu iko vizuri sasa. Kwa hiyo mwalimu Zoran Maki sasa anakwenda kufanyia kazi hapo kwenye kutengeneza mabao kwa mabao kamili. Kwa hiyo napokuja kucheza na KMC, maanake tunacheza mechi hiyo timu ikiwa imeongezeka ubora zaidi. Na niseme tu mechi na KMC itakuwa ni mechi bora sana, kwa sababu KMC pia ni watu wa kucheza, ni watu wa kuenjoy boli, na Simba ni watu wa kuenjoy boli, basi balaa kubwa inakwenda kutokea. Asante.
Bwana Ahmed Samani, niliona umetoa taarifa ya kuwapa salamu za rambirambi na pole mashabiki wa watani zenu ambao walienda kuwasupport timu yao. Kama meneja wa habari na mawasiliano, wewe lako lipi kwenye hili?
Tunatoa pole sana kwa uongozi wa Yanga na mashabiki wa Yanga pamoja na wapenzi wa mpira kwa ujumla.